Baada ya sare tasa katika dakika za ufunguzi, kiti kilionekana kuwa moto kwa kocha wa Gor Mahia Logarusic, huku akionekana karipia wachezaji wake angalau kutafuta bao la bismillahi ugenini. Na wachezaji wake wageni wakavunja tasa dakika kadhaa baadaye baada ya Ramasali kumnegea pasi muro dan Sserenkuma aliyemuona kwa umahiri Moses Odhiambo na kumlisha pasi safi Sserenkuma aliyekuwa sawia na moto wa koti ya mbali.
And it's Joseph Njuguna who puts in the ball into the net.
Joseph Njuguna akafanya kazi kwa rahisi. Ndio rangi ya kijani kibichi ikapamba eneo hili.
He was going to celebrate with this other fans on the other.
Mfungaji bao Joseph Njuguna kisha akawa kunegea mwingine pasi safi baada ya kuduaza ngome ya nyuma ya Stima. Na kinyerenyere Dan Sserenkuma akafungua ukurasa wake wa Gor Mahia.
Well, I think Danny Sserenkuma was in a better position anyway for that shot. The first shot had come in from Joseph Njuguna. And then it had
Bao la kufuta machozi la Stima lilipachikwa kunako dakika 81, lakini alikuwa na uzito wote, kwani vijana wa Omino walionekana kana kwamba walikuwa washasalimu amri.
We were lucky, we made some changes after half time, and straight away changes paid out, and then we scored some goals. But I think today we deserve to win.
I'm really very happy because I've got the chance to express myself in the bigger team.
Katika matokeo mengine, Karitu Sports walizaba mabao 3-0 na Mathare United, huku City Stars wakishinda Thika United kwao Kiamboni. Hapo kesho wanabenki KCB wataalika Sony Sugar, huku Muhoroni Youth wakigaragazana mabingwa wa zamani Ulinzi Stars. Mabingwa watetezi Tusker wana kibarua dhidi ya Oserian. Hassan Juma, KTN Michezo.